Mdau wa Della Media Simulizi, ikiwa ni katika sehemu ya 5 ya simulizi ya Rose, tuendelee kuwa pamoja kwa udhamini wa Della Media Production. Mimi naitwa Adela Kavishe. Baba Eliza alirudi na kumkuta Rose akiwa mwenye mawazo mengi sana. Moja kwa moja akamuuliza, vipi mke wangu, leo mbona unaonekana kama kuna kitu ambacho kimekutatiza? Akamwambia, ni kweli mume wangu, kuna kitu kimenitatiza. Wewe umezungumza na Anita kwamba amlete mama yake mzazi kwa ajili ya kumlea kipindi hiki cha ujauzito, lakini hukunishirikisha. Na pia Anita amenikera sana leo. Anazungumza kwa kujiamini kwamba hawezi kuondoka katika hii nyumba, atakaa hapa mpaka ajifungue, sio leo, sio kesho, wala kesho kutwa. Kiburi hiki kakipatia wapi? Msichana huyu anadiriki kuniambia mimi nina roho mbaya, yaani ananiona kama takataka katika hii nyumba. Ni dharau gani Baba Eliza? Aliongea Rose kwa kulalamika sana. Baba Eliza alimtizama mke wake na kumwambia, lakini mke wangu, unajua vitu vingine wewe ndio unasababisha, kwa sababu mimi sioni kosa la Anita. Wakati mwingine wasichana wa kazi na wenyewe wanachoka, wewe muda wote ni wa kukaa na kumchunguza, oh, ujauzito, sijui nenda kwenu, sijui nini na nini. Huyo msichana unafikiri hachoki? Ndio maana akakwambia una roho mbaya. Rose hakuamini kumsikia mume wake anazungumza vile. Akamtizama na kumwambia, hivi mume wangu, ni wewe unamtetea Anita kwa kile alichonifanyia? Ulikuwepo hapa kweli wewe? Ungemuona jinsi anavyonijibu usingeniambia hayo maneno. Baba Eliza alicheka kidogo na kusema, mke wangu, sikiliza nikwambie, achana nayo mambo. Nyinyi wanawake mna matatizo sana. Wanawake kwa nini hampendani jamani? Huyo binti kakukosea nini? Na hata huyo mama yake akija hapa kuna shida gani? Nyumba ni kubwa hii, anakuja kwa ajili ya kumlea. Sasa wewe utaweza kumlea kweli huyu msichana kwa namna hiyo ambavyo unaonekana tu kwanza unamchukia? Aliongea Baba Eliza huku akimnyoshia mkono Rose. Alishusha pumzi na kisha akasema, mume wangu, nashindwa kuelewa kuna nini kinaendelea. Huyu msichana ni nani yeye ambaye anakuja kutugombanisha katika hii nyumba? Mbona wasichana wa kazi wako wengi tu? Aliongea Rose huku machozi akiwa anamlengalenga. Rose alimtizama Baba Eliza huku akitafakari ni kwa nini mume wake anamtetea sana Anita, huku akiona kabisa kwamba Anita ana makosa, lakini hajali chochote, anaendelea kumkandamiza yeye na kumtetea Anita. Kile kitu kilimuumiza sana Rose. Basi siku hiyo ikawa imepita, huku moyoni mwake akiendelea kuwa na mawazo mengi. Yaani mimi Anita ananijibu vibaya, lakini mume wangu anadiriki kumtetea huyu mwanamke? Hapana, haiwezekani. Nitatafuta njia yoyote huyu msichana aweze kuondoka. Akawa anaendelea kuishi hivyo hivyo. Ikiwa kama siku mbili tatu zimepita tokea wafarakane na mume wake kuhusiana na Anita. Siku hiyo Baba Eliza alifika nyumbani na kumkuta mke wake akiwa ameketi chumbani huku akiwa anamnyonyesha mtoto. Akamwambia, mke wangu, najua una mawazo mengi sana kuhusiana na kile kilichotokea kwamba nimemtetea Anita, lakini fikiria, huyu msichana kwa sasa ni mjamzito. Unafikiri ukimfukuza akiwa katika hali hii atakwenda wapi? Tumsaidie tu angalau basi ataweze kujifungua kwanza. Nilimsikiliza kwa umakini kisha nikasema, Baba Eliza, kiukweli umeniumiza sana moyo kwa jinsi ulivyokuwa unamtetea Anita, tena ukiniita mimi nina roho mbaya. Bora hata ungenieleza hayo ambayo unanieleza sasa, kwamba tusubiri ajifungue alafu aweze kuondoka. Hebu fikiria, mimi na wewe tuna familia yetu. Sasa huyu msichana akishajifungua hapa tunaishi naye vipi? Na bora basi msichana mwenyewe angekuwa na heshima, ananijibu ovyo. Yaani mimi amenikera, sijui hata nisemeje. Lakini sawa, tutaona itakavyokuwa. Mimi nakusikiliza mume wangu, ngoja niache ajifungue kwanza. Basi tukakubaliana pale kwamba Anita akishajifungua ndipo mambo mengine yatafuata. Ilipita kama wiki moja tokea nizungumze na mume wangu. Siku hiyo pale nyumbani tulikuwa na ugeni ambaye alikuwa ni mama yake mzazi na Anita. Alikuja yeye pamoja na mdogo wake Anita. Wote hao walikuja kwa ajili ya kuishi pale nyumbani ili waweze kumsaidia Anita kipindi cha ujauzito na baada ya kujifungua.
Niliwapokea vizuri bila matatizo yoyote, kwa sababu tayari tulikuwa tumekwisha zungumza na mume wangu, na siku zote sikuwahi kuwaeleza wazazi wangu maisha ambayo ninaishi na mume wangu na kuhusiana na Anita. Kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale ndani nilibaki nacho moyoni, sikutaka kumshirikisha mtu mwingine. Basi tuliendelea kuishi hivyo hivyo. Baada kama ya mwezi mmoja, baadaye Anita alijifungua salama mtoto wa kiume, akawa anaendelea kuishi pale pale nyumbani kwangu. Nilikuwa nikivumilia ile hali, ijapokuwa niliona kabisa mama yake Anita alikuwa sio mtu mzuri kwangu, kwani wakati mwingine nilikuwa nikimsalimia ananyamaza kimya na kunitizama tu. Nilikuwa nikijiuliza maswali mengi, hivi hawa watu ni kina nani? Mbona wako ndani ya nyumba yangu, katika himaya yangu, lakini wanakuwa na kiburi na kujiamini kwa kiasi hiki? Hivi nawezaje kuvumilia hii hali? Hapana isee, lazima waondoke katika nyumba yangu ili niweze kuishi kwa amani. Tuliendelea kuishi hivyo hivyo kwa kipindi kirefu. Nilikuwa sina kazi, lakini niliandika barua za kuomba kazi katika maeneo tofauti tofauti. Nilipata kazi. Wakati napata hii kazi, mwanangu alikuwa anafikia karibia umri wa mwaka mmoja. Nikawa nafikiria nawezaje kumwacha pale nyumbani na ile familia. Akili yangu ilikuwa haikubali kabisa kumwacha mtoto wangu abaki na Anita pamoja na mama yake Anita. Nikawaza kuwa wakati naenda kazini nitampeleka mtoto nyumbani kwa mama yangu, alafu jioni wakati natoka kazini nitaenda kumchukua mtoto. Ndicho ambacho niliwaza moyoni mwangu, kuliko nimwache mtoto wangu Eliza akae pale nyumbani akiwa na Anita pamoja na mama yake mzazi na Anita na huyo mdogo wake Anita. Wote nilikuwa siwaamini, kwani nilikuwa naona kama vile wananiletea giza katika nyumba yangu. Nilikuwa namheshimu tu mume wangu, ndio maana nilikuwa nashindwa kuwafukuza. Basi nikawa naendelea kuvumilia hiyo hali. Mtoto wa Anita alifikisha umri wa mwezi mmoja. Maisha yaliendelea hivyo hivyo. Siku moja wakati natoka kazini, nikiwa nimefika karibu na maeneo ya nyumbani, aliniita mama mmoja ambaye nimemzoea sana pale mtaani, anaitwa Mama Dida. Mama Dida aliniita kwa sauti kali sana, kisha akaniambia, Rose, wewe ni kama mdogo wangu, kuna jambo nataka nikuambie, nitafute kwa muda wako. Nilishangaa Mama Dida kwa nini ananiambia vile, kwa sababu haikuwahi hata siku moja yule mama kuniambia kitu chochote zaidi ya salamu tu. Nikamsisitiza kwamba naomba uniambie sasa hivi, kwa sababu muda mwingi nakuwa nimeenda kazini, sidhani kama nitapata muda wa kukutafuta. Basi Mama Dida akanisogeza pembeni. Aliponisogeza pembeni, akaanza kuniambia, hivi huyo dada ambaye ana mtoto mchanga huko nyumbani kwako ni nani yako? Nikamwambia yule ni msichana wangu wa kazi, tunamsaidia tu kwa sababu hana pa kwenda na hali halisi ya maisha yake ni magumu. Nilishangaa kwa nini Mama Dida ananiuliza vile. Nikamwambia, kwa nini unaniambia hivyo? Ndio maana nimekwambia nitafute kwa muda wako ili niweze kukueleza nini ambacho kinaendelea katika nyumba yako wewe ukiwa unaenda kazini. Nakupenda sana mdogo wangu Rose, ndio maana nimekuita nikakueleza yote haya. Nilishusha pumzi kisha nikaendelea na safari. Moyoni mwangu nilikuwa na mawazo mengi sana. Ni kitu gani ambacho Mama Dida anataka kuniambia? Nikiwaza pia na mambo ambayo yanaendelea katika nyumba yangu, nilikuwa nahisi kama kuchanganyikiwa. Sijui nifanyeje. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 6 ya hadithi hii ya Rose. Mimi naitwa Adela Kavishe kwa udhamini wa Adela Media Production, naendelea kukuletea simulizi mbalimbali.